Madereva wa wilaya Mafia ambao ndio madereva wanaosimamia haya mambo.
Nataka kweli.
Narusha kweli, tuko live Haswa TV.
Na mayai tumeshika mkononi, hebu tuone.
Sisi nakataa nini? Gari ya wenzao wameigeuza kuwa meza, badala ya kunywa chai wengine wamebakisha. Unaruhusiwa mtu yoyote kwenda kuchukua pale meza ya chakula mwenzao alichokiacha, unamalizia.
Ni kweli kabisa. Ni kweli hajakusema.
Yule ndio anamaliza. Lakini dereva mwenzao mmoja wamemgeuza kuwa mhudumu, anabeba vyombo anarudisha sehemu iliyotoka.
Tunajiandaa.
Huyu ni kaka mtiifu, anaonekana hata kwake mke wake anamsaidia saidia. Na mwenyekiti wa madereva anakunywa chai, anakunywa maji. Baada ya kunywa chai, mwenyekiti wa madereva anashushia na maji kwa ajili ya kuingia kwenye ziara hii ya mkuu wa mkoa. Yuko salama. Habari mwenyekiti wa madereva, unaendeleaje?
Nzuri nzuri, nashukuru Mungu salama kabisa, na tunategemea kwenda salama na kurudi salama.
Umeamka salama na madereva wako? Neno moja kwa madereva wako katika msafara huu.
Nashauri tu wawe vizuri, wawe angalifu ili tuende salama turudi salama, tukamilishe safari vizuri.
Amin. Tunarudi kwa madereva huko.
Asante, asante. Tuko hapa.
Mzee wa msafara, wewe njoo kutembeza.
Mwenyekiti wetu ni huyo hapa, lakini tunataka tumtegue, tunataka tumpe mwenyekiti mzee wa busara.
Ndio. Ndio.
Na mimi ndo katibu wake. Sasa kusudi, japokuwa gari lake na matangazo, chukua tahadhari na nini, japokuwa vifaa vyenyewe hana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tuna mpango tumpe mwenyekiti kwa sababu ana deserve.
Ndio. Ndio.
Umeona, hajavaa suti kashapendeza. Akivaa suti sasa
Atazidi kupendeza. Kwa nini mumtoe mwenyekiti huyu?
mwenyekiti huyu kwa sababu ameoa wake wawili hajatupa taarifa.
Ndio.
Yaani kaoa mwanamke wa kwanza, wa pili kaoa hajatupa taarifa, kwa hiyo tunamshusha.
Ndio.
Mwandishi wa habari unaandika habari za ajabu.
Mlikosa chakula?
Hapana, hajatualika kabisa. Yaani kana kama mkapili kisirisiri, madereva hajatualika.
La haula.
Kwa hiyo tunamshusha.
Mnamshusha cheo. Na kwa baba yeye ana wake wangapi mpaka mnampandisha?
Ana wake watatu.
Lakini watu wa Burushi, Warabu.
Wake watatu, alafu wote wa Burushi. Warabu. Kama Mwarabu. Kwanza mwangalie mwenyewe, mwangalie mwenyewe ni Mwarabu.
Ni Mwarabu.
Ana deserve. Kwa na mimi ndo katibu wake. Nilikuwa nataka kumpa kombo yule na suti kama mzee Matata.
Hamtaki.
Kama bwana Matata, kwa mimi ndo katibu wake.
Nyinyi madereva mnaheshimika sana kwa sababu ndio ambao tunasema watu wa kwanza katika ziara zetu ndogo ndogo za ndani hata nje.
Ndio. Sio ndogo hadi kubwa. Kwa sababu madereva si ndio kila kitu.
Ndogo na ndio.
Ndio. Bosi wetu huyo hapa bwana, bosi wetu.
Sasa bosi wenu au sio?
Wewe transport officer.
Amependeza sana. Mna neno gani leo ziara tunaenda?
Ziara inaenda vizuri. Hatuna neno lolote la kuongea, kikubwa sisi ziara yetu inaenda vizuri. Bila shida. Katibu mstaafu yule pale anamuonesha DC sasa hivi. Mwizi. Tumempa madaraka, tumempa mchango ya harusi ya Kijembe kala.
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 Kwani Kijembe naye ashaoa?
Kijembe ameoa. Lakini ana mke mmoja.
Ana.
Huyu hapa ndio senior driver, yuko TARURA huyu hapa. Senior wetu driver. Kapiga suti ya blue blue, senior driver.
Ya, suti hatari. Amependeza sana. Mnasemaje? Sasa tukizungumza kwenye mambo haya, tuzungumze safari za usiku.
Ndio.
Ushawahi kusafiri safari za usiku usiku?
Sana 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 sana.
Safari za usiku zinakuwaje barabarani?
Kivipi yani zinakuwa vipi kivipi?
Safari za usiku mfano saa 7, 8 barabarani zinakuwaje?
Ndio zinakuwa nzuri kwa sababu barabara inakuwa imepoa, imetulia, hamna purukushani nyingi, tunasafiri vizuri kabisa. Hamna shida.
Kwa huku vijijini hakuna wanga nini?
Mafia iko vizuri, Mafia tulivu, haina wanga. Sijai kukutana navyo hivyo vitu. Hizo ni story tu.
Hakuna. Story tu za watu.
Watu tunawakaribisha mama.
Ushawahi kufika bweni nyakati za usiku usiku?
Nishafika saa 5, saa 6 nishafika.
Haujakutana na Fatuma Bweni?
Nimeendesha ambulance saa 8 usiku. Niko kwenye interview. Niko kwenye interview. Wewe bwana, mimi niko kwenye interview bwana.
Kaja kutuharibu eh? Haujawahi kwenda kukutana na Fatuma Bweni?
Anataka nini?
Sasa mimi kama
Hamna, sijawahi kukutana na Fatuma Bweni.
Hata
mwenyekiti wa nini
Hatujawahi kukutana na Fatuma Bweni.
hamjawahi kukutana naye?
Nimekesha na ambulance usiku kucha, yaani napata mgonjwa wa kwanza narudi mgonjwa mwingine, wagonjwa wanne usiku mmoja. Sijakutana na chochote.
Ilikuwa ugonjwa wa nini au mbona ilikuwa hatari?
Hatari wewe. Kasa walikuwa kasa. Kipindi cha kasa.
Kipindi cha kasa. Sasa kuna watu Mafia wanaisema vibaya, unawaambiaje?
Kivipi yani? Mafia sio mbaya.
Yaani ndio anaisema vibaya hivyo. Kuna Fatuma Bweni, kuna mtu mmoja hapa yeye Fatuma Bweni ndio amemweka kichwani kabisa, anaamini Fatuma Bweni yupo.
Hapana, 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 hapana. Hapana. Mtu mmoja. Fundi wetu hapa, fundi naye wewe ongea neno fundi. Ongea neno.
Fundi, ongea neno.
Wewe fundi wa magari.
Bado sijashiba.
Utashiba, utashiba.
Bado sijashiba.
Wewe kijembe.
Kula kuna kazi kubwa sana.
Nani Imrani?
Kwa Mafia ndugu yangu.
Utashiba.
Nimeshiba muda gani? Kula kuna msosi.
Chakula kipo ndani kule, watu wanaongeza sahani.
Yaani
Unaona tabu kwenda kule?
Kwa kufanyaje?
Si ndio kule wanaenda wanakula, wanaruhusiwa.
mmoja CD kule.
mimi nashukuru nimeshiba chai.
Uko sawa.
Subiri kwanza safari.
Hapa mimi nilikaa nilishtuka sana. Gari moja ilitoa moshi, nilikimbia, nikawa pressure ikapanda. Ili gari kweli litaweza kwenda kwenye ziara?
Inaenda wala hamna shida. Changamoto ndogo sana.
Liko safi. Fundi wa magari, tuambie changamoto unazokumbana nazo kwenye kurekebisha rekebisha magari.
Changamoto ni nyingi. Uchelewaji wa vifaa Kuli
Mhm. Mm.
vingine kutopatikana katika mazingira ya Mafia, wakati wa kutoka mjini.
Mm.
Changamoto inaweza kuchukua siku mbili tatu inafika.
Mm.
Sasa ndio gari la uhitaji wa kutumika. Ndio hivyo.
Mm. Kuna watu ambao wanaweka maduka madogo madogo, hata humu pia havipatikani?
Vipo
Vinapatikana kwa Dar es Salaam, lakini sio Mafia. Fursa hiyo ni fursa, kwa hiyo tunasema kwenye changamoto ni fursa. Waambie neno wawekezaji ambao wana uwezo zaidi ya kuwekeza.
Karibuni Mafia mwekeze, bado kuna uhitaji mkubwa sana. Wekeze basi fikiria.
Asante kaka dereva huko. Oh, una maneno gani? Toa maoni na wewe tusikilie sauti yako kuhusu kazi zetu za udereva.
Kazi zetu mnaona muonekano muhimu wetu wa madereva.
Ndio.
Dereva ni mtu muhimu.
Ndio.
Unajua katika msafara wowote hata wa rais, mtu muhimu kuliko wote ni dereva.
Ndio. Ndio.
Ndio anabeba roho za watu wote waliokuwepo mle kwenye chombo.
Ndio.
Kwa hiyo athaminiwe, atambulike, athaminiwe, na na changamoto zao zisikilizwe. Anapokosea dereva, kosa la kwanza arekebishwe au aambiwe, so kosa dogo tu, maamuzi yani maamuzi ya juu yanatokea, yani kama dereva akateleza kama binadamu, aitwe, aonywe, endelee.
Ngoja nitaulizia.
So, kwa sababu anaweza dereva akafanya kosa dogo tu ikasahaulika, likaja likafuta wema wake wote aliofanya
Mimi nimeajiriwa nikiwa na miaka
kwa lile kosa dogo alilofanya.
Mwaka jana, mwaka juzi. Sasa hivi natimiza miaka 24.
Sehemu ya watumishi.
Mimi mtoto wa 2000.
Kwa hiyo unapozungumzia watumishi wa serikali, madereva nao ni wataalamu vile vile, madereva nao ni wataalamu, wanabeba roho, wanabeba mali. Kwa hiyo kwenye msafara kama hivi ikitokea mfano ndo bahati mbaya, Mwenyezi Mungu akiamua madereva wote waliokuwepo hapa ikapata dharura, basi msafara hakuna, hauna tena.
Ni kweli.
Sasa tutambue umuhimu wetu ni hilo.
Asante sana, nimemaliza maneno yangu sasa hivi. Nani bado? Ah, yule yupi? Dereva mchawi, achana naye. Tumemaliza ziara yetu kihivo, mahojiano yetu kihivo, maandalizi kama unavyoyaona, tuko ofisi. Anaendesha gari. Tumemaliza kipindi chetu, tunashukuru sana.
Tuko tayari.
Tuko tayari, gari limeshaanza mafuta, kuvuta mafuta.
Gari zote zishakunywa mafuta, ziko tayari kwa ajili ya msafara. Tunakimbiza mwenge mkoa, kamati ya mwenge mkoa imekuja.
Ndio.
Vyumba vipo vya kutosha.
Asanteni sana kwa ushirikiano.
Timu ya madereva hii hapa.
Asanteni sana kwa ushirikiano madereva.
Ishe.